Ewe mwana Bukoba, ewe mwana Kagera, ewe Mtanzania, je, wajua kuwa Ajoa ni kituo pekee hapa mkoani Kagera cha kulea watoto wachanga mchana kuanzia umri wa miezi 3 mpaka miaka 3? Kituo hiki kimelenga kuwapatia wazazi muda wa kushiriki katika kukuza uchumi wa familia zao. Kwa usemi mwingine ni kwamba Ajoa wanashinda na mwanao, wewe unalala na mwanao. Muda wa kazi ni saa 1:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na Jumamosi ni saa 1:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Unasubiri nini? Mlete mwanao wa miezi 3 mpaka miaka 3. Ajoa ndiyo mpango mzima. Mtu asikunyime raha ya usalama wa mwanao.
Kwa majina naitwa Anita Rweyemamu. Mimi ni msimamizi wa kituo kinachoitwa Ajoa, kituo cha kulea watoto mchana, watoto wachanga mchana. Na kituo chetu watoto tunaowalea ni kuanzia umri wa miezi 3 mpaka miaka 3. Kituo kinaitwa Ajoa, kiko katika manispaa ya Bukoba, kata Miembeni na mtaa wa Pwani. Ndio. Kwa sababu hapa tuna watu ambao wamesoma kwa ajili ya hivyo vitu. Tunaye nesi ambaye ana vyeti vyake kabisa vimesajiliwa na serikali inamtambua kabisa. Tunaye mpishi naye amesoma kwa ajili ya hivyo vitu. Tunao watu wanaofanya usafi wote hao wana vyeti. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mtoto anapoletwa katika kituo chetu atakuwa salama hata katika malezi yake, kumfundisha vitu vidogo vidogo vile vya awali, aweze kujitegemea, kutumia poti, kula, kuchangamana na wenzake, vitu kama hivyo, vitu vya awali ambavyo ndivyo msingi kabisa kwa mtoto kabla hata hajaenda shuleni. Wito wangu kwa wazazi, baba pamoja na mama, wawalete watoto wao katika kituo chetu cha Ajoa, watafurahia huduma zetu. Wawalete, huduma zetu ni nzuri kabisa. Tunao wafanyakazi wa kutosha ambao pia wamesoma kwa ajili ya hayo mambo. Na kauli mbiu yetu inasema ni jitihada ifanyikayo ili kuleta furaha. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote ili tuweze kuleta furaha kwa wazazi na kwa watoto, kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuishi, ili kusudi mzazi afanye kazi hana stress ya kuwaza kwamba msichana nikiondoka ataondoka asubuhi, au pengine umeshajiandaa unataka kwenda kazini, msichana anakwambia pia na mimi ninaondoka. Na kumbuka una bibi wa kumpelekea mtoto, una ndugu, vitu kama hivyo. Lakini unamleta kituoni kwetu tunakaa naye. Baada ya hapo labda wiki moja mbili, ukipata msichana unaweza ukaja kumchukua. Au kama ukiona vipi anaweza akaendelea pia kukaa. Hatumbani mzazi kwamba unapomleta akafanyiwa usajili ni mpaka akae mwaka mzima au mwezi mzima. Hapana. Yategemea na mahitaji ya mteja wako anayekuja. Pengine anaweza akapata labda safari ya siku moja, akasema asubuhi anamleta hapa saa 1:30, lakini anauhakika kwamba jioni atakuwa amerudi. Kwa hiyo anaweza akamleta saa 1:30 tukakaa naye, alafu jioni akaja akamfuata. Upande wa afya, chakula, usafi. Kwa hiyo wawalete watoto wao, watafurahia huduma zetu. Karibuni sana.